Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Sasa Edwin Sifuna ambaye ni seneta wa gatuzi la Nairobi, unamjua, unamsikia, na vilevile ni katibu mkuu wa chama cha ODM, amekuwa akipiga mishe zake pasi na woga na kutoa maoni ambayo inakinzana na wanachama wa chama cha ODM. Sasa watu wamekuwa wakimchamba kwenye mitandao ya kijamii wakimwambia, ibana, wewe wakati wako umefika, hakikisha kuwa umejiuzulu na kutoka katika chama cha ODM. Lakini yeye naye anasema kuwa ameendelea na ataendelea kutoa maoni kinzana na wale ambao wanafuatilia chama cha ODM. Sasa siku ya leo ameweka information ama habari ambazo wengi wanajaribu kudadavua ndio angalau wapate kujua mengi kuhusiana na kile ambacho alichokisema. Sasa kuna headline ambayo imeandikwa na The Star Breaking News, ambapo hapa ndo mala ama huu ndo mwaka Edwin Sifuna alipata nyadhifa ya kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Sasa gazeti hili lilikuwa limeandika hivi: ODM appoints Edwin Sifuna as the Secretary General succeeding Ababu Namwamba who resigned in July 2016. Sasa hiyo ni gazeti la mwaka wa 2018. Kwenye gazeti lile Edwin Sifuna anaonekana na mwasisi wa chama cha ODM Raila Odinga kama amemshika mkono, bado alikuwa kijana zaidi. Sasa ameweka picha hii ama cutout ya gazeti hili na kuandika hivi: Time does fly when you are having fun. These 7 years to the day today, it's very easy to be Secretary General of ODM. Just need to follow the blueprint left by Gerald Otieno Kajwang. Loyalty, fidelity, faithfulness. Easy as ABC. Anasema wakati umekwenda. Sasa ni miaka 7 zilizopita tangu apewe nyadhifa ya uongozi katika chama cha ODM ambapo yeye ni katibu mkuu, na anasema kuwa kuna vile vigezo ambavyo vinafaa vifuatwe ndani ya chama cha ODM. Ya kwanza amesema loyalty, hiyo ni uaminifu, fidelity pia, alafu faithfulness pia. Anasema kile ambacho kiliwahi semwa na aliyekuwa mbunge ambaye pia alikuwa mwanachama sugu wa ODM ambaye anajulikana kama Otieno Kajwang. Sasa kuna wengi ambao wanaangalia kile ambacho kimeandikwa na Edwin Sifuna na wanasema kuwa kuna uwezekano wa Edwin Sifuna kugura ama kutoka katika chama cha ODM. Ikumbukwe ya kuwa yeye ni seneta wa gatuzi la Nairobi na alichaguliwa chini ya miavuli ya chama cha ODM, Orange Democratic Party. Sasa kuna wengi ambao wanaondosha comment zao kwenye hii posti ya Edwin Sifuna. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Shola Ard ameandika, I've always admired your politics. I can say you and Babu Owino have a bright future outside ODM. ODM is more of a tribal party and a party for old people. Halafu kuna huyu anajulikana kama Kip Kaliakones ameweka video mahala Otieno Kajwang alikuwa anaongelelea kile ambacho tunaita faithfulness, loyalty and fidelity. Julikana kama Ndegwa Njiru ambaye ni wakili humu nchini ameandika na kusema, call a spade a spade, not lying to please your party leader and Aladwa with a lie. Alafu Joseph Masa anasema you are too soon exiting too, itakuwa shangwe na nderemo. Alafu Simon pia anasema 7 years in a great fun. It's inspiring to see you honor Gerald Otieno Kajwang's legacy. His dedication clearly set a high standard for leadership. Alafu Ayam Chege akamwambia, this post is by design. Just tell them you've served for 7 years and it's time to quit. Kwani unaogopa bro? Akamuuliza swali. Alafu Javier akamwambia, Gerald Otieno Kajwang was a charismatic and influential figure in Kenyan politics, particularly within ODM, where he served as a member of parliament for Mbita constituency and later the first senator for Homa Bay County until his death on November 19th, 2014. Tom Boyle akamwambia, leadership built on loyalty and resilience is what keeps ODM moving forward. Wishing you continued success in shaping the party's future.
Alafu Mustard Sex anasema, what of Raila Odinga blueprint? Frederick Mbuga anasema, you are not born of the right mother. Embrace the Mungiki aristocracy to stay on as Secretary General or else face the axe as SG of the blood-based union. Knowing how principled you are or a very successful pretender, then you need to abandon ship voluntarily before you are humiliated. Mwingine anajulikana kama Vincent akamwambia, congratulations ndugu as you continue discharging your duties for our beloved ODM party. Donna Mugo akamwambia, umeamua lazima waeke TBT wajue you've been doing this. I'm not an ODM member but you are a good Secretary General. Usitishwe. Dr. Duncan Onyango akamwambia, 7 years is complete enough for them. Bwana Secretary General, it's now time to be part of the making of a new Kenya. You cannot afford to be left behind in a blood-based regime. Jaguar Power akamwambia, let them try to eject you, tutoke na wewe, tuachie hiyo UDA tu yao. Felix Kasiti akamwambia, ODM is in real risk to disappear just like other parties before. Interestingly, you seem to see this out, not everyone does. Alafu Mombasa Political Watchman akamwambia, some individuals are eyeing your position and they are working round the clock to make you look bad like a traitor. Be on the lookout. Mwingine anajulikana kama Wanjiru akamwambia, they should know that you cannot worship Ruto and you are ready for anything. Kamwe akamwambia, as a person who followed politics from 2002, Sifuna is by far the best Secretary General at ODM. Nothing Keye akamwambia, thank you for speaking the truth to power. It's always darkest before dawn. Mad respect, Secretary General Sifuna. Alafu Simon akamwambia, we are still waiting to hear your next step now, or you will continue with the same loyalty. Japheth Ekidor Doyen akamwambia, they say you will be removed if you continue being truthful and honest to the party leader. Mjomba the activist akamwambia, I'm reading between the lines. Quite understand what is being said. James Chelsea akamwambia, my friend, you are the best. Coleta Aluda akamwambia, the best Secretary General ever. Alafu G Omogo tena akamwambia, continue doing the amazing work mwesh, too many more. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye pia ni seneta wa gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Edwin Sifuna. Sasa Edwin Sifuna ameandika ujumbe fulani kwenye mtandao wa X, kitambo alikuwa anaita Twitter, na ni meseji fiche ama ni meseji ambayo ina ujumbe fiche kuhusiana na misha ambazo zinaendelea ndani ya chama cha ODM. Ameweka picha yake na muasisi wa chama cha ODM Raila Odinga, ambapo The Star Breaking News ilikuwa imeripoti mwaka wa 2018 na kuandika kuwa ODM appoints Edwin Sifuna as the Secretary General succeeding Ababu Namwamba who resigned in July 2016. Sasa hii ni chapisho ambalo lilifanyika mwaka wa 2018. Sasa hiyo cutout ya gazeti la The Star Breaking News akaweka pale akaandika, time does fly when you are having fun. It's 7 years to the day to date. It's very easy to be the Secretary General of ODM. You just need to follow the blueprint left by Gerald Otieno Kajwang. Loyalty, fidelity, faithfulness, easy as ABC. Sasa watu wameangalia huu ujumbe ambao umewekwa na Secretary General ama katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye anajulikana kama Edwin Sifuna. Wengine wanatabiri, wanasema kuwa kuna uwezekano Edwin Sifuna anajaribu kupeana signals ya kuwa anataka kugura ama kutoka katika chama cha ODM. Kwa hiyo ni habari ambazo zinafuatiliwa kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi tutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254 na IC. Hakikisha kuwa umeweka comment hapo chini ndio angalau tupate kujua unajihisije pale ambapo Edwin Sifuna ataamua kutoka katika chama cha ODM ama aendelee kukaa katika chama hichi ambacho kimepata umaarufu zaidi nchini Kenya na dunia nzima kwa ujumla. Ni Habari 254, na upande mwingine pia tunatekenya kiasi cha haja kama Bonga Tube na vile vile Uswazi Podcast. Ewe mtazamaji, usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254, Bonga Tube na vile vile Uswazi Podcast. Tukiwa kule Uarabuni huwa wanasema thalatha kumaanisha tatu. Habari 254, Bonga Tube na vile vile Uswazi Podcast. Mwambie mwana kule mtandaoni, vijiweni, mtaani kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi Afrika ya Mashariki. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.